Mwongozo wa kujifunza Biblia, Oktoba 6, siku ya Jumapili. Mada inasema kulishwa kwa watu 5,000. Katika Yohana sura ya 6 ya 4 na ya 5, mtume anajitolea kusema kwamba wakati wa kulishwa kwa wale watu 5,000 ulikuwa karibu na Pasaka. Pasaka ilikuwa ukumbusho wa ukombozi wa Israeli kutoka Misri. Mwanakondoo wa Pasaka alichukua mahali pa kifo cha mzaliwa wa kwanza. Dhabihu hiyo ilikuwa ishara ya kifo cha Yesu kwa ajili yetu msalabani. Badala yetu, adhabu tuliyostahili kwa sababu ya dhambi zetu ilimwangukia Yesu Kristo, Pasaka yetu. Hakika alichinjwa kwa ajili yetu. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 aya 7. Alibeba hatia ya dhambi na alivumilia kufichwa kwa uso wa Baba yake mpaka moyo wake ulipovunjika na uhai wake kutoka. Kafara hii yote ilifanyika ili wenye dhambi waweze kukombolewa. Ellen G. White, Pambano Kuu, ukurasa wa 444. Soma Yohana sura ya 6 ya kwanza hadi ya 14. Kuna mfanano gani tuwezao kuona kati ya Bwana Yesu na Musa? Yaani, Bwana Yesu alifanya nini hapa ambacho kilipaswa kuwakumbusha watu juu ya ukombozi ambao mababu zao walikuwa wamepokea kupitia kwa huduma ya Musa? Maelezo mengi ya kisa hiki yanamweka Yesu sambamba na Musa katika kitabu cha Kutoka. Wakati wa Pasaka, Yohana sura ya 6 ya 4 unaonesha ukombozi mkuu kutoka Misri. Yesu anapanda mlimani, Yohana sura ya 6 ya 3. Musa anapopanda kwenda Sinai. Yesu anampa jaribio Filipo, Yohana sura ya 6 ya 5 na ya 6. Waisraeli walipojaribiwa jangwani, kuzidishwa kwa mikate, Yohana sura ya 6 ya 11, ni ukumbusho wa mana. Kukusanywa kwa chakula kilichobaki, Yohana sura ya 6 ya 12, kuna rejea kwa Waisraeli wakikusanya mana. Vikapu 12 vya mabaki vinaokotwa, Yohana sura ya 6 ya 13, idadi sawa na makabila 12 ya Israeli. Na watu wanatoa maoni kwamba Yesu ndiye nabii anayekuja ulimwenguni, Yohana sura ya 6 ya 14, sambamba na nabii kama Musa aliyetabiriwa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 ya 15. Yote haya yanaelekeza kwa Yesu kama Musa mpya aliyekuja kuwakomboa watu wake. Hivyo Yohana anamwonyesha Yesu si tu akifanya ishara na maajabu, bali akifanya ishara na maajabu ambayo katika muktadha wao yangepaswa kuwa na maana maalum kwa watu wa Kiyahudi. Kimsingi, alikuwa akiwaelekeza kwa uungu wake mwenyewe. Soma Isaya 53 aya 4 hadi ya 6 na Petro wa kwanza sura ya 2 aya 24. Ni ukweli gani mkuu ambao mafungu haya yanafundisha juu ya Yesu kama mwanakondoo wa Mungu? Uungu wake unaunganaje na ukweli huu? Na ni kwa nini ukweli huu ni ukweli muhimu zaidi kuliko ukweli wowote uwezao kujua? Na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.